Shirikisho la soka nchini TFF Agosti 6 mwaka huu lilimtambulisha aliyekuwa mchezaji wa taifa wa Nigeria Emmanuel Amunike kwa kocha mkuu wa Taifa Stars. Amunike ambaye ni winga wa zamani wa klabu ya Barcelona ametua Stars akirithi mikoba ya Salum Mayanga. Stars chini ya Amunike imeshuhudiwa ikikubali kipigo cha bao 1-0 dhidi ya Lesotho, matokeo ambayo yamewanyong'onyesha Watanzania walio wengi katika kutafuta nafasi ya kufuzu michuano ya Afcon hapo mwakani yatakayofanyika Cameroon kufuatia kuwa na nafasi finyu ya kusonga mbele. Rekodi ya Emmanuel Amunike tangu kukabidhiwa timu ya taifa ya Taifa Stars mwezi Agosti mwaka huu. Katika mechi yake ya kwanza, Amunike alifanikiwa kutoka sare tasa ya bila kufungana 0-0 dhidi ya Uganda maarufu kama The Cranes ambao walikuwa nyumbani. Stars iliyopo kundi L chini ya Nigeria huyo ilijikuta ikipata kipigo cha mabao 3-0 mbele ya Cape Verde ugenini. Amunike akiwa na vijana wake wa Stars kwenye dimba la taifa aliweza kufuta uteja wa Cape Verde ya kufungwa na badala yake wakafanikiwa kuchomoza na ushindi wa magoli 2-0 na kufufua matumaini kwa Watanzania safari ya michuano ya Afcon nchini Kameruni mnamo mwaka 2019. Wakati wa Tanzania wakifikiria ushindi dhidi ya Lesotho ugenini na Waganda hapa nyumbani, Stars ikajikuta ikipokea kipigo cha bao 1-0 dhidi ya timu hiyo, mchezo uliopigwa hapo jana siku ya Jumapili. Mchezaji huyo wa zamani wa Nigeria The Super Eagle Emmanuel Amunike toka ichukue Stars mpaka sasa amefungwa michezo miwili ya Cape Verde na Lesotho, sare moja dhidi ya Uganda, huku akifanikiwa kukiongoza kikosi cha Stars kupata ushindi mbele ya Cape Verde nyumbani. Pengine kuna mambo machache ambayo huyafahamu kuhusiana na kocha huyu Emmanuel Amunike. Namba 1, alikuwa akicheza nafasi ya winga. Namba 2, ameitumikia Super Eagle kuanzia mnamo mwaka 1993 hadi mwaka 2001, huku akifanikiwa kucheza michezo 27 na kufunga magoli 9. Namba 3, amewahi kucheza fainali za kombe la dunia mnamo mwaka 1994 akiwa na timu ya taifa ya Nigeria. Namba 4, kunako mwaka 1994 Amunike amefunga mabao mawili ambayo yaliisaidia Nigeria kushinda mataifa ya Afrika fainali iliyofanyika Tunisia. Namba 5, amewahi kutwaa medali ya Olimpiki akiwa na miaka 23 chini ya Nigeria huko Atlanta kunako mwaka 1996. Namba 6, ngazi ya klabu amewahi kucheza baadhi ya timu za Ureno akiitumikia Sporting michezo 51 akishinda mabao 17. Namba 7, amewahi kushinda mataji ya ligi akiwa na baadhi ya klabu kadhaa za Nigeria na Misri. Namba 8, Amunike pia amewahi kuitumikia miamba ya soka Hispania ya La Liga, klabu ya Barcelona kuanzia mnamo mwaka 1996 hadi 2000. Namba 9, amewahi kusaka vipaji ndani ya klabu ya Manchester United. Nambari 10, amewahi kupata mafanikio ya ualimu wa soka na kukiongoza kikosi cha vijana wa chini ya miaka 17 under 17 cha Nigeria kombe la dunia huko Chile. Na hiyo ndiyo rekodi fupi ya Emmanuel Amunike, kocha wa Taifa Stars, na mambo 10 usiyoyafahamu kuhusu yeye.